Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua wanasema kwamba hawatashawishiwa kumkaribisha kiongozi wa upinzani Raila Odinga katika serikali kuu ili kuunda serikali ya nusu mkate. Ruto anasema kuwa wanachama wa Azimio walikuwa na chanzo kikubwa cha nchi kusambaratika kiuchumi na hivyo basi kuomba wakati ili kurekebisha hali hiyo. Rais alizungumzia haya katika mazishi ya Pauline Nyokabi Kuria, dadake waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria, huko Gatundu Kusini katika kaunti ya Kiambu.
I loved you in life and I love you more in.
The political class, sisters, a song.
Hiyo maneno yake tunaijua, na wanapiga kelele pale, wanasema ati unga iko juu. Sisi tukiingia tulikuta iko juu ama ilikuwa chini? Si yeye alikuwa na Uhuru kwa serikali? Si Uhuru alisema ndio mshauri yake? Sasa anatukemea ati iko juu. Yeye hawa ndio walipandisha unga. Sasa nasema ati yeye alishinda uchaguzi ati hapa kwa mlima ati ndio alikuwa namba moja. Sasa mimi nimesikiza hiyo mzee, naona iko shida pahali. I think we need some help.
Hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake, na msituambie ya kwamba ati hamutaki handshake. We can see you, si tunawajua. Hii ukora yenu ya kila siku tunajua.